Ni mwepesi sana wa kupiga simu kama jambo likimgusa kunako roho. Kama uliona tamko lile lilivyotoka, alimpigia simu Mheshimiwa Nape Nnauye kumjuza kwamba bana tamko hili bana, vipi bana, naweza nikapata namba ya Comrade Kinana kidogo nimpongeze kwa hili bana, manake mambo haya bana, watu wanaogopa tu kusema, lakini wao wamejitokeza. Sasa Mheshimiwa Ngeleja mwaka 2017 nafikiri aliwahi kunipigia simu.
Wewe hapo?
Anipigia simu kwa sababu kulikuwa kuna andiko linafafanua kuhusu umri halisi wa Miss Tanzania
Mtemvu.
Diana Edward. Hapana, sio Mtemvu, Diana Edward. Kuna huyu binti Diana Edward ambaye Diana Edward Lukumai, binti wa Kimasai, alishinda juzi juzi hapa Miss Tanzania.
Okay. Yule mweusi mweusi. Nampenda sana.
Ndio, Black Beauty hivi. Sasa mimi nilifafanua kidogo ninachokifahamu kuhusu umri wake, sababu watu walikuwa wanasema huyu bana umri wake forgery.
Kama nani wajuzi wa Kikangoni.
Sasa mimi nikafafanua. Sasa wakati nimefafanua, unajua ili mtu aone andiko ni kuna watu ambao wanakopi maandiko alafu wanasambaza. Sasa mtu kwa sababu mimi nimefafanua akasema hii bana hii imetoka kwa fulani, ibidi aweke pale, akabeba na namba yangu akaiattach alafu akawasambazia watu wengine. Bwana sio kweli mnaosema kuhusu Miss Tanzania, angalieni ile andiko ambalo huyu jamaa kaandika na namba yake hii hapa, mchekini kwa verification zaidi. Sasa nikapokea simu ya Mheshimiwa Ngeleja, akaniambia ni hivi, ni nini kinaendelea kuhusu umri wa huyu? Mbona mnajadiliwa sana mitandaoni? Hebu niwekee vizuri kidogo. Sasa katika simu nyingi nilizopokea siku hiyo, na hata ukienda huku mitandaoni, nafikiri bado ukienda hata huku Facebook, kipindi cha nyuma ukirudi sana, kuna posti utakuta natoa taarifa kwa umma kuambia kwamba jamani, mimi si msemaji wa Miss Tanzania. Sababu nilivyokuwa napigiwa ile posti ilisambazwa kusambazwa kwamba bana msemaji wa Miss Tanzania ametoa ufafanuzi. Nikajikuta napata mpaka mialiko ya vyombo vya habari, bwana tumesikia bwana umetoa ufafanuzi, sasa hili jambo unaonaje ukifika?
Kwani wewe taarifa ya mwanzo uliitoa wapi?
Taarifa ya mwanzo mimi niliitoa kwenye vyanzo mbalimbali vya mtandaoni, kwa sababu Diana nilikuwa namfuatilia kuanzia huko kuhusu umri na shule amemaliza, anatarajia kwenda.
Ulikuwa na interest gani mpaka ukaanza kufuatilia vitu vyote hivi?
Nilikuwa na ni mambo yanayoendelea duniani, walimbwende wanajitokeza, na alikuwa na kampeni ya Dondosha Wembe ambayo wengine tulitaka kujua zaidi kuhusu yeye. Kwa ilivyotokea kwamba umri wake unapotoshwa, tukaona kidogo tuweke ufafanuzi. Ufafanuzi sasa ukabebwa vibaya.
Wewe na nani?
Mimi na wengine tunaojua, kwa sababu kuna wengine walikuwa wanaandika mitandaoni lakini hawakuandika andiko refu la kufafanua kuanzia jina kamili. Jina pia lilikuwa linawachanganya, Diana Edward na Diana Edward Lukumai. Watu wana huyu mwingine anasema ni Diana Lukumai huyo anayemfafanua, sio Diana Edward.
Jana Edward.
Kumbe ni mtu mmoja.
Na hukuwa na interest yoyote ile, uliamua tu kufuatilia na kuweka vitu sawa.
Sikuwa na interest, sikuwa na interest, sikuwa na interest, sikuwa na interest.
Hata kamati ya Miss Tanzania haikukutuma.
Haikunituma ingawa nilivyowasiliana na Diana Novemba 5 aliniambia alifurahi kuona ufafanuzi wangu, lakini alishtuka tu kuona kwamba kuna msemaji wa Miss Tanzania ambaye
Na Mheshimiwa Ngeleja alikuwa na interest gani? Binafsi, msemaji huru.
nikamwambia si msemaji.
Okay, yani hiyo yote ni kwamba turudi.
Mheshimiwa Ngeleja yupo active.
Sasa
Akiona jambo tu ambalo yeye anataka kulijua anapiga simu pale pale.
mwisho wa siku Mheshimiwa Ngeleja alikuwa na interest gani naye kutaka kupata ufafanuzi?
Anataka kujua taarifa, kwa sababu Miss Tanzania aliyepita alileta shida na akaachia kile kiti.
Yeye alikuwa ni waziri wa utamaduni au alikuwa ni mbunge?
Hakuwa waziri, hakuwa waziri. Juzi 2017 Ngeleja hakuwa waziri, alikuwa mwananchi tu.
Sasa tukileta kwenye hili tukio lingine, unataka kusema Nini activeness yake?
Alivyoona pia tamko la mzee Makamba na nani alivyoona tamko, alivyoona tamko lile pia
Bwana, tunakumbusha kwamba tuseme hapa hapo kama tumeungana na Makokilo sasa hivi.
Naam, naam, naam. Tuko niambie.
Makokilo ameingia hapa sasa hivi, ametoka zake huko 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 huko.
shambani,
Mashamba ya simu yale, unapiga simu kwa simu.
wakulima wanaomiliki mashamba kwa simu. Kwa hiyo alipiga hii simu, sikiliza, anamwambia Mheshimiwa Nape kwanza, akamuongelesha Kiruga kwanza.
Nape.
Akamuongelesha Kiruga, bana vipi, uko vizuri comrade?
Ndio dawa.
Unaweza ukanipatia namba ya Mheshimiwa Kinana ili kidogo nimpe pongezi kutokana na katika kubonga bonga pale kuna maneno ambayo nafikiri ndo amemfanya Ngeleja akaombe msamaha.
Nana.
Kuna vitu pale alitamka kama watu wanatumia hela za umma kuwapa watu wa ovyo ovyo.
Watu
Sasa hela za umma zinatumiwa na nani?
Lakini nani
Kumpa nani? Ilikuwa inajenga picha kama serikali.
Chazi, mimi kuna kitu kimoja nilikuwa najiuliza kwenye zile sauti. Mbona Mheshimiwa Nape alikuwa kama mido fulani, kama makelele fulani hivi? Yaani kama Cloud Makelele katika zile sauti pati zote zile, moja tu ndio hatukumsikia.
Sasa
Lakini karibu zile pati 1 mpaka pati 4 Mheshimiwa Nape yupo katikati. Labda ndio kilimkwaza naye kwenda kumuomba mzee msamaha, labda
Mheshimiwa Nape hajaenda.
ndio kimemkwaza labda kwa kuona labda dhambi yake ni kubwa zaidi kuliko ya Ngeleja na Januari.
Hapana, hapana.
Kwa kuhisia tu, kwa sababu nilikuwa najiuliza kwa nini sauti part 1 Nape yumo, part 2 Nape yumo, part 3.
Sasa unajua mvujisha sauti ndo anajua kwa nini ametoa za Nape nyingi kuliko za wengine.
Hivi nani mimi ndo hivi nani aliyevujisha?
Mvujisha sauti ndo anajua kwa sababu
Oh, nani kavujisha zile sauti?
Si walisema ambaye anahusika Nani unamuuliza anahusika au tukuulize wewe, labda unaweza ukawa una fununu.
Sasa hapa tena unamuuliza nani hapa? Hapa ndani? Mbona unataka kutukamata nani hapa?
Hamna. Mimi unajua juzi mimi hapa binafsi nilivyosikia zile vocal, au sio? Mimi sikujiridhisha. Ila mkuu akasema amejiridhisha more than 100%.
Hena uko unasubiri kujiridhisha nini?
Si unajua sauti sio za kwanza hizi.
Mimi kabla ya Samson kujiridhisha,
Watu
Kuna hata ile video moja hivi
mimi nilifikiri wale walengwa wenyewe kwanza wange, siku zote tunasema ni wale ni watu wanafahamu mambo ya sheria, siasa, nini kila kitu. Kwa nini hawajaenda mahakamani kushtaki
kufanyeje?
kuigiliziwa au vyovyote.
sauti zao kuvujishwa?
Umevujishwa na nani?
Wangeshtaki hata zile mamlaka zinazohusika, hizo mamlaka ndio ziseme nani ametoa au kwa nini?
Kesi yako haipokelewi. Kwa sababu ili ufungue kesi lazima uwe na ground za kumshtaki mtu.
Una ushahidi?
Sasa unapotaka
Mheshimiwa Nape lakini alisema mwanzo sitaki kuzungumzia kwa sababu hili swala ni la kisheria zaidi. Mimi nikajua kisheria zaidi angechukua hatua za kisheria.
Hapana, alikuwa anasema hivyo ili msimbane maswali. Unajua mtu anaweza akakukwepa wewe kwa kukwambia hii swala siwezi kuzungumza kwa sababu kuna vyombo vinaendelea kufanyia kazi, lakini ukimuuliza chombo gani hakwambii.
Aha. Anapepesa.
Kimsingi hakutaka tu mtake undani kuhusu sauti zake, lakini sauti ikivuja kama vile, kuna watu wanaishutumu mitandao, kuna watu wanaishutumu mamlaka ya mawasiliano, kuna watu wanashutumu labda nani anaweza kuwa amerekodi, kwa sababu hii sauti inaweza kurekodiwa na mmoja kati ya wazungumzaji, lakini inaweza kurekodiwa pia na mtu mwingine ambaye amepandikiza
Lakini kwa maneno ilikuwa watu walioisikiliza wanasema ile ya mwisho ya Mheshimiwa Membe ndio unaweza ukasema imerekodiwa na upande wa pili ulirekodi, lakini zile zingine zilikuwa zinaonekana ziko clear.
virus. Ya Membe inaonekana kwamba upande mmoja una
Kwa hiyo
Hapana, watu wanaona zipo clear kwa sababu wamezoea kwamba kurekodi lazima utumie hapa kwa kurekodi kwa simu yako. Lakini what if mtu anarekodi kwa kutumia application ambazo zimekamata simu zenu zote mbili?
Zote mbili, ha.
Haiwezi kusikika upande mmoja unarekodi.
Mwingine unaongea.
Na kuna mtaalamu hapa alikuja akazungumza vizuri kwamba wataalamu wa hivi vitu ukimpa wewe simu yako tu bwana hapa bwana baba naomba simu yako kidogo hapa.
Dakika moja.
Ana install application afu anaihide. Inaanza kumpa vitu.
Unajua mimi toka siku ile
Anakuwa yupo live tu na mambo yako yote.
Na mambo yako wewe.
Unajua mimi toka siku ile sijapiga simu za siri kabisa hadi leo.
Hizi wewe una siri gani sasa?
Kwani wewe una simu gani za siri unapiga wewe?
Nyingi sana.
Siri nini? Wewe simu zako nyingi kutafuta wageni.
Nyingi sana.
Sasa wewe una siri gani katika kutafuta wageni ndugu yangu?
Unajua Kilo, siri sio lazima ziwe hizi za mustakabali wa masuala ya nchi.
Siri gani?
Ana siri za
Hata
Sam huna mke.
wapangaji huyo. Samu ana siri za wapangaji.
Huu
no. Yaani kuna vitu vingine jamani ni confidential.
kama nini?
Ndio maana hata uwezo ukafika hospitali
Wewe acha kwenda mbali, hospitali tunajua kuna siri.
ama hata kwa HR hapa ofisini kwetu
Wewe binafsi una siri gani?
zipo.
Wewe binafsi mfano moja moja, tupe general view ya siri zako.
Ndio maana ukienda kwa nikwambie jambo.
Ana siri za wapangaji.
Hapa ofisini kwetu sisi tuna HR. Ukienda ukamwambia akupe yangu, mimi unadhani atakupa?
Huyo HR anadili na watu karibia 100 na tunakubali yeye ana siri.
Sasa zile ndio siri.
Wewe unadili na kina nani ambao una siri zao?
Yaani mimi naweza nikaa naongelea labda au sio bwana?
Nini?
Ana mambo yake
Kwamba
Mambo yapi?
mengi ya faraga.
Mbona anakimbia kimbia?
Si ana faraga zake huyu.
Faraga ipi? Au unataka kutangaza nia
Ana faraga.
vitu kama hivyo.
2000 na ngapi?
Bwana huyu ni buibui.
Hey.
Huyu jamaa alipaswa awe number 1 superstar in Bongo.
Huyu.
Mimi nakwambia ukweli.
Huyo wana.